Rebuke. Katika Kizungu tunasema rebuke. Rebuke. Kama watu wamekosea, wanatakanga waambiwe bado hiyo makosa ni mzuri, bado wako kwa laini ya nani? Ya Elohim. Bado uhusiano wako na Elohim bado wewe fanya nini? Huko, lakini sio ni upotofu. Ha? Sasa mungetaka kuonywa. Ha? Haya. Wacha niulize swali na nijibiwe na watu wawili. Kati ya wewe na Elohim nani anahitaji mwingine? Ha? Si useme clearly. Kati ya wewe na okay, wacha nijitumie mimi. Kati ya mimi na Elohim ni nani anahitaji mwingine? Mimi ndio ninahitaji Elohim. Ha?
Hivyo ndivyo ilivyo. Wanasema hivyo, wewe ndio unahitaji yeye.
Oh, mimi ndio ninahitaji Elohim. Sasa si munaona? Ha? Si munaona? Sasa mtaendelea na hiyo makosa mpaka mwisho.
Nini?
Okay. Wacha nirahisishe sasa swali. Kati ya wewe na nyungu, ni nani huwa anahitaji mwingine?
Nyungu.
Ni nyungu inakuhitaji ama wewe ndio huwa unahitaji nyungu? Eh? Haya, hata hiyo hakujui.
Na watu wengine hawajui nyungu ni nini.
Okay, yule unajua si ni sufuria. Okay, kati ya wewe na sufuria ni nani huwa anahitaji mwingine? Eh? Haya. Si mnijibu haraka sasa. Wewe ndio unahitaji sufuria ama sufuria ndio inakuhitaji? Oi. Sasa ni kelele ama ni kuongea tunaongea? Eh? Wewe ndio unahitaji sufuria ama sufuria ndio inakuhitaji? Eh? Na kati ya wewe na sufuria nani huwa anatengeneza mwingine? Eh? Wewe ndio unatengeneza sufuria. Okay, sasa kati ya wewe na Elohim nani anatengeneza mwingine? Kwa hivyo ni nani anahitaji mwingine? Ndio anakuhitaji ama wewe ndio unamhitaji? So hiyo narrative ya kuwa ya kwamba sisi ndio tunahitaji Elohim ndio tunasema ni upotofu. Na hiyo ndio imekuwa mafunzo katika kanisa na aina tofauti na ile mafunzo iko na watu ya mataifa huko. Lakini ukweli kama Mmasihi ni ya kwamba Elohim ndio anakuhitaji. Elohim ndio ananihitaji. Kwa sababu mimi ni kazi ya mikono ya kweli. Ndio aweke hii tumbo hapa, alini consult. Wewe ulipata hiyo tumbo hapo ama alikuambia tuweke hiyo tumbo hapa ama tuweke huku nyuma? Eh? Were you consulted? Eh? Si ulijipata tumbo iko hapo? Hata kama pua ingekuwa hapa, si ungekuwa unanusa tu. Ama ungeleta fujo. Eh? Useme Elohim must go. Ameweka sikio mahali hapo. Wewe uko namna hiyo kwa sababu ulijipata namna hiyo. Sisi ni mikono, ni kazi ya mikono yake. Alituumba ndio tutende yale ambaye alikusudia tutende kutoka zamani, kutoka zamani. Koguo niwe mubatari, ithuĩ ti ithuĩ abatari. Tuko pamoja? Kwa hivyo wakati unasema ya kwamba hautatenda mapenzi ya Elohim, Ya kwamba ata understand, wewe ujue you are on the wrong. Wakati unasema hautakuja Sabato kwa sababu mtoto atafukuzwa shule, Elohim ata understand you are making a mistake. So sisi ni kazi ya mikono yake, alituumba ndio tutende mapenzi yake. Hauwezi kukosa kwenda Idi. Sasa tumekaribia kwenda Idi. Eh? Alafu useme ya kwamba Elohim ata understand mtoto yangu atafukuzwa shule. Kwani wewe ndio unajua haja ya kukula kuliko vile Elohim anajua unastahili kukula. Hata ile kitu unakula, wewe unajua inakuanga namna gani? Eh? In the first place haukuweka hiyo tumbo wapi? Hapo. Na hata ile kitu inaingianga hapo, haujui pahali huwa inatoka ama inakuzwa namna gani. Sio yote Elohim ndio anajua. Eh? Na mbona tuna ubatani mwingi namna hii?